Katika kaunti ya Kisumu ambapo Laura Otieno yuko na anatujulisha mustakabali wa hali ya sekta ya afya katika eneo hilo. Laura, kuna kulikoni? Manake kulikuwa na ahadi hapo awali kwamba wale wafanyikazi wa afya katika vitengo mbalimbali watakuwa ni wenye kulipwa. Kulienda vipi mpaka sasa wanadai kwamba bado pesa hizo hazijawafikia?
Naam, Hassan, ni kweli ulivyosema kwamba wiki iliyopita siku ya Ijumaa kulikuwa na hakikisho kutoka serikali ya kaunti ya Kisumu kwamba si wale wafanyikazi walio katika sekta ya afya tu, bali wafanyikazi wote wa kaunti walipewa hakikisho kwamba wataweza kupokea marupurupu yao ya mwezi wa Julai kufikia mwanzoni mwa wiki hii. Lakini tulipozungumza nao wale wafanyikazi wa sekta ya afya waliweza kusema kuwa kufikia siku ya pili baada ya ahadi yenyewe kutolewa, hakuna hata mmoja pata wao, idadi yao yote ikiwa ni takriban 2000, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa ameweza kupokea marupurupu yao ya mwezi Julai, na pia ile fedha ambazo huwa zinalipwa katika bima ya afya, na pia wale ambao walikuwa na mikopo katika benki hawakuwa wameweza kuweza kulipa yale malipo ambayo huwa yanatolewa kila mwezi. Kwa hivyo basi waliweza kuanza mgomo siku hiyo, na kwa sasa tuko katika hospitali ya kaunti ya Kisumu ambapo kama mpiga picha wangu angeweza kuwaonesha, lango lenyewe limesalia tu kufungwa, manake hakuna lolote linaendelea kule ndani. Hospitali hii kwa kawaida huwa ni hospitali ambayo imefurika sana sana kina mama ambao wanaregesha ama wanaleta watoto wao kupokea chanjo, lakini hali imekuwa si hali wiki nzima, manake matabibu, wauguzi na madaktari wameweza kuondoka hospitalini hadi wakati ambapo wataweza kupokea fedha zao za mwezi Julai, na pia wengine wakiitisha marupurupu ya miezi mitatu kufikia sasa. Pengine ningeweza kuzungumza na mmoja wa mkazi ambaye anasema kuwa ametatizika kabisa. Ndugu, karibu. Na kaunti ya Kisumu ni mojawapo ya kaunti ambayo inatoa awamu ya majaribio ya UHC. Pengine kama mkazi, ni vipi ambavyo umeathirika na mgomo wenyewe?
Mimi ni mkaji ya Kisumu hapa, lakini vitu anaendelea mbele ni vitu ambayo Kisumu ataenda chini kabisa. Tunataka matibabu kwa Kisumu County. Hii madaktari amesaje kwa one week nje, watu wa wagonjwa ambayo anateseka sana. Kwa hii sasa tunataka madaktari arudi hata Monday. Watu ana iko mateteso mingi sana. Sasa hao madaktari arudi Monday. Gavana yetu Anyang' Nyong'o ambia hao watu arudi kazi. Mimi naweza kusema hizo vitu tu.
Shukran sana. Basi ni mmoja ambaye huwa yofanya shughuli zake hapa katika karibu na hospitali yenyewe. Asante sana ndogo. Basi kama alivyosema ni kwamba kulikuwa na shinikizo kama alivyosema hapo awali kwamba wataweza kupokezwa marupurupu yao, lakini kulingana na katibu wa muungano wa wauguzi Morris Opetu aliweza kusema kuwa shida ambazo walizonazo na kaunti si mishahara peke yake, ila pia kuna masala ya hali mbaya ama hali duni katika hospitali ambazo walikuwa wamesema kwamba wanatarajia kwamba serikali ya kaunti itaweza kushughulikia kabla waweze kurejea kazini. Na kama alivyosema ni kuwa wengi wamelazimika kuweza kutafuta huduma za matibabu katika hospitali za kibinafsi, manake hospitali zote katika kaunti mzima ya Kisumu hazifanyi kazi. Na pia tumeweza kupokea habari kwamba wauguzi, madaktari pamoja na matabibu wataweza kukongamana katika afisi za gavana hii leo ili wajaribu tena kuona iwapo serikali ya kaunti itaweza kusikia malalamishi yao na kuweza kutoa malipo yao ya mwezi wa Julai. Hassan.
Bila shaka ni swala la kusubiria kuona iwapo watakuwa ni wenye kulipwa malipo hayo ya mwezi wa Julai, na kama unavyosema hapo kwamba sio mishahara pekee bali pia wanatetea mazingira yao ya utendakazi. Rashid.